Hivi karibuni ulifanya birthday au siku yako ya kuzaliwa kutimiza miaka 75. Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kufanya sherehe ile?
Global Exclusive.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kipindi chako cha Old is Gold hiki ni cha kwanza kabisa kwa mwaka huu 2024, na moja kwa moja tunaye hapa Mheshimiwa Thomas Ngawaiya. Huyu ni mwanasiasa wa siku nyingi, amewahi kuwa mbunge hapo zamani, lakini pia amewahi kuwa mnadhimu wa bunge hizo enzi hizo wakati alipokuwa mbunge pale Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Thomas Ngawaiya yuko hapa. Sasa nimkaribishe tu katika kipindi hiki chetu cha mwaka huu 2024. Mr. Ngawaiya, Global TV Online iko hapa ili kukudodosa dodosa, manake kikubwa kabisa ambacho kilitufanya sisi tuje hapa ni vitu viwili tu hasa. Moja ni kuhusiana na birthday ambayo uliifanya hivi karibuni ya kutimiza miaka 75, lakini pia tutakudodosa pia kuhusiana na huu mjadala ambao unaendelea sasa hivi kuhusiana na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo tutapata pia maoni yako ambayo wasikilizaji au watazamaji wetu nao watataka kukusikia maoni yako, wewe unasema nini kuhusiana na hilo jambo kubwa kabisa katika nchi yetu. Tuanze moja kwa moja kwamba hivi karibuni ulifanya birthday au siku yako ya kuzaliwa kutimiza miaka 75. Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kufanya sherehe ile?
Nashukuru sana, asante sana. Ni kweli nimefanya birthday ya kutimiza miaka 75 na ilikuwa ni sherehe kubwa. Niliamua kwenda kufanyia kijijini pale nilipozaliwa, na nilikwenda kanisani, kanisa lile lile ambalo nilibatiziwa na kupata kipaimara. Na kwamba kilichonisukuma mimi ni kwamba nimezunguka sehemu mbalimbali katika dunia hii na nimefanya mengi katika dunia hii, lakini sikuwa nimeenda kushukuru pale ambako nimetokea. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nimefikisha miaka 75 ambayo wanasema ni Golden Jubilee, Golden Jubilee.
Jubilee.
Nikaona sina na mahali pengine ambako naweza kwenda kufanya zaidi ya pale kijijini nilikotoka. Kwa hiyo mimi nilienda pale nikamkuta mama yangu ni mzee sana, yuko pale. Nikamwambia nimekuja kwa ajili ya kufanya sherehe hii, na nikamkuta paroko wangu nikamweleza kwamba nimekuja kwa ajili ya kufanya sherehe hii, na wanakijiji nikawaeleza, na nilichukua ng'ombe wawili wakubwa nikawachinja ili watu wafurahi na mimi kwa kutimiza ile miaka 75. Kingine ambacho labda niliona kilichokuwa kimenisukuma ni kwamba kuna mengi nilifanya katika dunia hii. Miaka 75 ni mingi. Nimekuwa mbunge, nimekuwa mkurugenzi makumbusho ya taifa wizara, nimekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Na nimekuwa na vyeo vingi, nimekuwa katibu mwenezi taifa wa chama cha siasa TLP na NCCR Mageuzi. Sasa vyote hivyo ni vitu ambavyo nimekutana na wananchi na wenyeji, na kwa kweli ni mambo ambayo niliona kwamba ni Mwenyezi Mungu aliamua kunipa baraka hizo, nikaweza kuzifanya kinadhifu mpaka uje kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa mbunge sio kitu rahisi. Na kama unavyojua nilipoenda bungeni, wakati hata nilikuwa sijalijua bunge vizuri, Lakini niliteuliwa kule bungeni kuwa kiranja, chief whip kwa jina la Kiingereza ni chief whip, mnadhimu kwa lugha nyingine, katika bunge zima. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli niliona kwamba siku ya birthday ya kwangu ya kutimiza miaka 75 ni vema niweze kuyafanya yote hayo, niyakumbuke yote hayo. Kuna mengi pia nilifanya nikiwa vijijini. Watu wanasema kwamba labda mpinzani, mbunge mpinzani hapewi kitu. Hapana. Mimi ninajua kabisa niliweza kupata mradi wa maji pale kijijini. Sasa hivi watu wanakunywa maji pale kijiji cha Singa ambako ilikuwa ni ngumu sana, lakini nilipata ule mradi nikiwa mpinzani. Niliweza kwenda Bangladesh kuwakilisha taifa hili nikiwa mpinzani. Kwa hiyo ni bidii ya mtu tu katika ufanisi wa kazi unaomfanya yeye akiwa bungeni aweze kutekelezewa yale ambayo wananchi wamemtuma.
Lakini pia katika hayo hayo ambayo umeyafanya huko kijijini kwenu, niliwahi kusikia kwamba uliwahi kuwa mmoja wa wajumbe wa bodi ya shule maarufu sana ya sekondari ya Kibosho Girls. Unazungumziaje kuhusu hicho cheo?
Shule ya wasichana Kibosho Girls Secondary School ni shule moja maarufu sana. Ni shule ambayo ni ya wananchi wa Kibosho, lakini inaendeshwa na Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ndio manager. Kwa hiyo kuna wakati ilibidi niende pale kuangalia maendeleo yao, nikakuta kwamba kuna sister aliyetaka kupora ile shule. Na sister huyo alitaka kupora ile shule kinyume na maagizo ya wakubwa zake wa kazi, kinyume na maagizo ya askofu, kinyume na maagizo ya mapadre, na yeye akaamua kuacha shule, kuacha usista kusudi aweze kuwa na hiyo shule. Nilienda nikasimama mahakamani, maana watu walishashindwa, alikuwa nakula na wakubwa. Nilienda nikasimama mahakamani, nikashtaki kwa niaba ya wananchi na nikashinda ile kesi. Sasa baada ya kushinda ile kesi, watu waliona ajabu kabisa. Ni kwa vipi NGAWAIYA amekuja akamshinda yule sister ambaye alikuwa ni hatari namna hiyo, hata mapadri wanamuogopa. Kwa hiyo baada ya kushinda nikateuliwa sasa, nikawa sasa ni mdhamini wa ile shule. Mpaka leo hii mimi ni trustee wa ile shule, mdhamini mkuu wa ile shule, ambayo kwa mimi wamenipa udhamini mpaka labda nikatae mwenyewe au kifo kiniondoe, lakini bado nitaendelea kuwa trustee, aidha kwa Kiswahili mdhamini wa shule ya wasichana Kibosho Girls Secondary School.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.